Karibu sana leo siku ya Jumapili tutazame habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti. Mimi naitwa Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Nitakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo, siku ya gazeti la Habarileo Jumapili pamoja na gazeti la Sunday News. Pia tazama habari ambazo zimeandikwa kwa siku ya leo. Lakini kama kawaida pia gazeti la Habarileo kwenye ukurasa wake wa 8 lina msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno kisingwa. Kisingwa maana yake ni mnyama wa porini mwenye umbo kubwa mithili ya paka, lakini mkia na mguu yake ni mifupi inayomfanya atembee kwa kurukaruka. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Sasa tuanze kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili la Habarileo Jumapili. Kubwa leo ni wakulima korosho kulipwa haraka. Habari hii imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini bodi ya mikopo ya watuliza wanafunzi vyuo vikuu, na undani wake pia leo umewekwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Majaliwa mgeni rasmi jukwaa la biashara Tabora, kuhusiana na yote ambayo yanahusiana na jukwaa la fursa za biashara pia nayo inapatikana humu kwenye gazeti hili kwa siku ya leo. Jeshi usu lazinduliwa kukabili ujangili wa wanyamapori. Haya, kwa kina basi leo ukipata nakala yako ya gazeti la Habarileo siku ya Jumapili utapata kuona habari hizo kwa kina. Habari katika picha ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride wakati wa sherehe za uzinduzi wa jeshi usu la wanyamapori na misitu iliyofanyika Fort Ikoma Serengeti mkoani Mara jana. Kama ambavyo inaonekana habari kwenye ukurasa wa mbele, habari katika picha, lakini pia habari leo gazeti hili linaonekana hivi kwenye ukurasa wake wa mbele siku ya Jumapili. Upande wa michezo, Stars kufa au kupona, lakini pia Neymar aipatia ushindi Brazil, na Kadinda atoa tuzo Nigeria, tatu za panda daraja kikapu katika ukurasa wa 23. Undani wa taarifa hizo utaweza kuzisoma kwa kina. Habari katika picha ni inaonyesha kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, na muonekano wake leo kwenye ukurasa wa michezo ni hapa. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa gazeti hili la Habarileo Jumapili. Upande wa gazeti la Sunday News kwenye ukurasa wa mbele kabisa, kubwa imeandikwa ya zoezi la ununuzi wa korosho, serikali yalipa bilioni 2 kwa wakulima 2,000. Lakini pia habari nyingine ni makamu wa rais awaonya wafugaji juu ya maeneo ya hifadhi. Imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Sunday News. Lakini pia mkurugenzi Kaliua asema halmashauri hiyo ipo tayari kwa uwekezaji na masuala yote ya uwekezaji. Basi leo undani wake utaupata ukipata nakala yako. UDSM kutanua mabawa nje ya nchi, kutanua mbawa nje ya nchi ni miongoni mwa habari ambazo leo zinapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sunday News. Gazeti hili pia muonekano wake leo inaonekana hivi. Kupata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa yale ambayo yameandikwa. Upande wa michezo, habari kubwa ni Uganda waisafishia njia Stars kuelekea mchezo wao leo dhidi ya Lesotho. Lakini pia Azam wakanusha uvumi wa Niyonzima Shishimbi. Na habari nyingine ni chama cha basket Dar es Salaam chatangaza timu zilizofudhu kucheza ligi ya RBA. Ni kurasa wa michezo wa gazeti la Sunday News leo. Ukipata nakala yako inaonekana hivi, na habari katika picha pia ni kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars wakipashapasha. Basi kupata nakala yako utaweza kuona mambo mengi sana. Leo kuna kuwa na safu mbalimbali kwenye magazeti haya, na haya magazeti yana matangazo mbalimbali ya ajira. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina, utaweza kufahamu nafasi gani za ajira na zabuni gani ambazo pia zimetangazwa kwenye magazeti haya. Mimi naitwa Brown Jonas na hii ni Daily News Digital. Asante kwa kuendelea kwa karibu nasi, usiache kusubscribe, mwambie ndugu jamaa na rafiki naye aingie kwenye familia hii nzuri na bora zaidi. Asante na siku njema.